Na wengine eti wanadai talaka akiongezewa mke. La haula wala quwwata illa billah. Mwapingana na Qur'ani nyinyi, mwapingana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwapingana na sheria ya Kiislamu. Wewe unakuwa ni mwanamke wa vipi? Unajifananisha na wanawake gani? Hao wake wa Mtume alayhi salamu, wanawake bora, at-tahirat, wanawake tahara, al-afifat, at-tayyibat, wameishi ukewenza tena kwa wake wengi. Wewe leo unadai talaka kwa sababu mume wako ameongeza mke? Kweli ni jambo la kuachwa hilo. Sawa kudai haki zako, mimi sikatai, pengine kuna mapungufu, dai haki zako, lishe yako vizuri, maskani yako, uvaaji wako na watoto wako, kutibiwa, dai haki zako, hakuna ubaya. Maana mtu akiongeza mke na majukumu yake yabebe, sio kwamba inshallah Allah ataleta, nimeongeza wa pili ili mambo ya mazuri. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Wale wa kwanza ni jukumu lako mwanaume kuwasimamia, na huyu wa pili msimamie. Kama ni masala ya kudai haki zako, una haki hiyo, sawa kabisa, ndiyo mahala pake. Ili mtu akijitia kiherehere kwenye kuongeza mke ajipange, sio kuoa tu mkaterekeza. Muoe, msimamie. Hawa ni wanaume sasa, mulishe, muwavalishe, muwatafutie maskani, muonekane mnahudumia wake zenu, unakwenda mbio kwa ajili ya familia yako. Kama unadai haki yako, ukhti fillah, mimi nakuunga mkono na hiyo ndiyo sawa. Lakini unadai talaka eti tu kwa sababu mume ameongeza mke, na unasema kabisa mimi ndoa za mitaala sio katika utaratibu wangu, kwenye ukoo wetu hakuna mambo hayo. Sio tuzungumzie habari ya ukoo wenu bana, tuzungumzia dini ya Uislamu, sio habari ya ukoo hapa. Mimi ni jambo siliwezi. Kwa nini siwezi tu? Niache. Sawa, utaachwa, lakini ujue kwa Allah una dhima kubwa sana mwanamke wewe, kwa sababu unadai talaka kwa jambo la kisheria ambalo wewe unatakiwa ulitii, kwa sababu maagizo ya Qur'an na Sunna.